Yo yo yo, karibu sana mdau mkubwa Bongo5 kwa ajili ya kupata habari mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea ndani ya nchi na nje ya taifa letu la Tanzania. E bana, leo tunakuletea update ambayo inahusiana na burudani na story yenyewe ni kuhusiana na washikaji wawili ambao walikuwa ni marafiki sana, lakini katikati hapa ikaja kuvumi kwamba wamegombana, mara waelewani, mara nini, na washikaji wenyewe ni Diamond Platnumz pamoja na Nay wa Mitego Baba Yaga. Nay wa Mitego ameamua kurusha dongo kwa Diamond Platnumz. Ikumbukwe kwamba ndani ya miezi miwili yamefanyika matamasha mawili makubwa sana. Tamasha la kwanza lilikuwa ni Wasafi Festival ambalo liko chini ya Diamond Platnumz na Wasafi kwa jumla, ambao lilifanyika tarehe 9 mwezi wa 11 na kufanya vizuri sana, ambao wasanii wa nje walikopo Wizkid Dayo from Nigeria, Tiwa Savage, Queen from Nigeria pia pamoja na wasanii wengine, mwingine kutoka Congo, lakini pia msanii wa Bongo, wasanii wa Bongo walikopo wengi sana wakiongozwa na Simba Diamond Platnumz. By the way, tamasha lilifanya vizuri sana na lilifanyika katika viwanja vya Posta jijini Dar es Salaam, Kijitonyama. Lili have sana, lilitokea vizuri sana, lilitisha sana, watu walijaa sana, VIP zilikuwa za kutisha, 500,000, milioni 1, lakini watu walikuwa nyomi vibaya sana. Na likafanyika sana, maneno yakaanza kutokea kwenye mitandao ya kijamii Instagram, watu wanazungumza kwamba tumefanya la kwetu, tunawasubiria na wengine wafanye lao tuone. Na hayo maneno alikuwa analenga hususan Fiesta ambayo iko chini ya Clouds FM au Clouds Media kwa ujumla, na wakaongea, lakini watu wakavumilia. Fiesta wakafanya yao weekend hii ambayo ilikuwa ni tarehe 8 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Watu wamezoea kuita shamba la bibi. Tamasha lilikuwa kubwa sana, watu walijaa sana, lakini wasanii 100% walikuwa ni local artist, yani wasanii kutoka Bongo, kutoka nyumbani, na lilifanyika poa sana, watu walitisha sana, Fiesta ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo ilikuwa kama kurudisha majibu, ingawa watu walianza kuzungumza oh, ili kiingilio kidogo nini na nini, kiingilio kilikuwa 3,000, hela ya kawaida kabisa ambayo inamwezesha Mtanzania yote kuweza kuingia kwenda kupata burudani tosha, na watu walijaa sana. Show zilipigwa sana na wasanii wakubwa ambao walitegemewa kufanya vizuri walikuwa ni Harmonize pamoja na Alikiba, lakini pia walifanya vizuri na wasanii wengine walifanya vizuri kama Nay wa Mitego, Nandy, wasanii kibao ambao walitisha sana, akina Sholo Mwamba, watu wa Singeli wale waliua sana, waliua kinoma noma. Lakini baada ya tamasha kumalizika na kutisha sana, kwa sababu wanasema walikuwa wanaadhimisha siku kuu ya uhuru, kwa sababu iliamkia kwenye siku kuu ya uhuru ambayo kitaifa iliadhimishwa Mwanza, na mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli. Bwana, maneno yakaanza mtandaoni bwana, tumetisha sana nini na nini, lakini ujumbe wa msanii wa Bongo Flava Nay wa Mitego umetafasiriwa vingine kwa sababu yeye ameamua kwenda direct kwa Diamond Platnumz. Ujumbe wake ulianza hivi: nasikia Baba Tifa unasema eti Fiesta haikujaa. Najua mwanangu, ukipaniki huwa unakuwa na tatizo la kuona. Sasa relax, chukua time yako, tizama hii clip kwa dakika moja tu, haijaeditiwa hata kidogo, utapata jibu na utaendelea na kazi zako zingine. Akacheka, akaweka emoji ya kucheka, akasema pia nikukumbushe kitu, mtoto ni mtoto na mama ni mama tu. By the way, Nay wa Mitego aliposti clip ikimuonyesha akiperform kwenye tamasha la Fiesta, alafu hiyo ndo chini ilikuwa ni caption yake. Bwana, wewe unaitafasiri vipi kama mdau na shabiki mkubwa muziki wa Bongo Flava? Sisi tumetafasiri kama Nay wa Mitego ameamua kumpa makavu Diamond au ameamua kurusha dongo kwa Diamond. Wewe unaitafasiri vipi bwana? Na hii ndo chachu au udambu udambu wa mziki wetu bwana, udambu udambu wa burudani, maneno maneno nini vijembe, mziki wetu unaendelea. By the way, niite LJ Pablito Escobar, maliza na Elimando. Tuendelee kupata update mbalimbali kutoka hapa hapa Bongo5. Ciao, karibu sana, naendelea.
Wazee wa kupima oili, sisi kama.